Cha kufanya, jambo la msingi sana ambalo mimi nashauri, narudi pale pale kwenye comment yangu ya mwanzo kwamba kwa sababu hawa ni dada na mdogo, wakae pamoja. Wakae pamoja. Martha amuite mdogo wake kama wana tofauti yoyote ambayo imewahi kutokea. Biblia inatufundisha kusamehe. Biblia inatutaka, kwa sababu Martha ni mtumishi wa Mungu, Beatrice ni mtumishi wa Mungu. Biblia inatutaka kusamehe. Inawezekana kunaweza kukawa kuna tofauti ambayo imewahi kutokea kwenye maisha ya Martha na Beatrice, inawezekana. Sasa ile tofauti ikajenga chuki ambayo ikazaa mipaka, kwa sababu inawezekana chuki inapoinuka ndani ya mtu kuna vitu vinapungua. Inawezekana kuna msaada au kuna sapoti au kuna namna ambayo Martha alikuwa anafanya kwa mdogo wake, labda hafanyi tena kwa sababu ya labda tofauti ambazo zipo. Sasa hii kama imefika hatua kwamba mdogo anaweza akasimama akazungumza mabaya, bila shaka mimi najua kabla ya hayo mabaya kuna mema, kuna mazuri Martha amefanya. Sawa? Biblia inasema tusilipe ubaya kwa ubaya, bali tushinde ubaya kwa wema. Ehe, Mungu wetu huwa anatazama sana mema, na angekuwa anatutazama kwa mabaya hakuna ambaye angestahili mbele zake. Kwa hiyo namshauri Beatrice akumbuke mema yale ambayo dada yake amewahi kuyafanya. Hata kama amekosea dada yake, atafute namna nzuri ya kumaliza na kumsaidia, kwa sababu huwa hatufurahii mtu anapokosea, na mtu anapokosea ni mwanadamu, kuna namna nzuri ya kumjenga. Biblia inasema mkiona mtu anapotea mumrudi kwa hekima. Kwa hiyo tu atafute namna nzuri, lakini sio hii ya kuchafuana, kumpa adui nafasi na kutukanisha Ukristo na utumishi wao. Yeah.
Sawa. Nashukuru kwa sababu una lenga zaidi katika kutengeneza amani. Cha kusikitisha sana, zimeguswa mpaka taasisi ambayo ni ya ndoa. Katika mambo haya huyu mtu wa tatu aliyekuja kuingia anayejulikana kama John alimshtumu pia Beatrice kwamba si wivu tu wa haya mali ambayo la hizi mali ambazo dada zake amekuwa nazo ambao anatamani awe na urithi, isipokuwa roho inamuuma kwa sababu alimtendea ubaya dada yake, aliharibu ndoa ya dada yake, alilala na shemeji yake ambaye alikuwa ni mume wa Martha mpaka ndoa ya Martha kuharibika. Sasa akasema unatamani ama unafikiri mtu wa namna hii anaweza kukusamehe kirahisi? Wengi tukashtuka hapo. Ni habari nzito kidogo kwenye ndoa. Tukaja kupata ukakasi zaidi. Naomba nikusumbue mtumishi, nikusomee ujumbe huu ambao aliuandika aliyekuwa mume wa Martha baada ya sakata hili kujitokeza. Aliweka alama ya kulia kwanza, akasema silii huzuni bali furaha, Beatrice kaokoka. Nilipambana na hiyo miungu nikaishia kugombana na Beatrice, alitweta na kurudi kwao. Baadaye akaendelea akasema nikapambana na dada yake anasema kwa kutothamini wazazi wake. Ina maana namzungumzia Martha. Kwa hii tuhuma ya kutothamini wazazi wake ni kama bado ipo kwa Martha, kwa mujibu wa huyu mtumishi anaitwa John K. Mutuka ambaye alikuwa mume wa Martha. Anasema kutothamini wazazi wake nikaishiwa kupigwa mawe, si ndio? Na anasema ikafikia hatua akapigwa mawe kanisani na anasema kutothamini wazazi wake na wakubwa kanisani, nikaishia kutukanwa na mama yangu kupigwa mawe na aliyekuwa mkwe wake, kwa maana ya Martha alimpiga mawe mama yake. Aliendelea kaandika mengi sana, anasema na vile mnavyovisikia vikitokea DRC, huyo anayesema mwanae bado vitadhihirika vingi sana. Akaandika mambo mengi sana, lakini tuhuma mojawapo ni hii ambayo mtumishi mmoja alisema kuna baadhi ya waimbaji, mwimbaji mmoja alialikwa DRC ambako yeye alikuwa akihudumu, alienda na mwenzie wa kike akasema ni mtumishi mwenzangu, lakini ikasadikika wakawa wanahusika na wakajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Mbaya kabisa hii katika Kristo, katika Ukristo, na ni dhambi kubwa sana. Aliyekuwa mume anajaribu kuyathibitisha haya kwamba na mengine mengi yatadhihirika. Kama mtumishi unasuluhisha mambo mengi yanayohusu ndoa, na hili lipo katika sekta ya ndoa zaidi. Unadhani ni sahihi hiki anachokifanya mume wa yule aliyekuwa mume wa Martha Mwaipaja? Na kama si sahihi, njia ipi sahihi kwa mwanaume?
Kabla sijalisema hili, niseme kwamba kuna sehemu amegusia kwenye tuhuma hiyo ya Martha kutokuwathamini wazazi wake. Martha ni mtumishi wa Mungu.
Nadhani hii tuhuma kama ina ukweli ndani yake, basi anapaswa kuchukua hatua, kwa sababu amri moja ya muhimu sana inasema waheshimu baba na mama ili upate miaka mingi na heri duniani. Siwezi kuwa mtumishi wa Mungu nikashindwa kuthamini wazazi wangu. Ni amri pekee ambayo ina ahadi ndani yake. Lakini pili, nirudi kwa mtumishi wa Mungu ambaye ameingia kuzungumza. Kuna mambo binafsi, alafu kuna mambo ya jamii. Mimi kama mtumishi wa Mungu, hata ikatokea nimepata tofauti yoyote na miongoni mwa mwanafamilia yangu, siwezi kuiweka hadharani. Yusufu mumewe Mariam, mama yake na Yesu, wakati amemposa, maandiko yanasema akagundua kwamba mke wake ni mja nini, lakini alificha ile siri na akazamilia kumwacha kimya kimya kimya. Huo ndio wanaume. Huwezi kuyaweka kwenye hadhara kwa sababu yule ni mke, alishakuwa mke. Kama kuna tofauti yoyote imetokea, hizo tofauti zibaki kuwa za kwao, kwa sababu wanaporudi kwenye jamii, yeye kama mtumishi wa Mungu, sisi tunaomsikiliza, kuna namna anaweza kuwa anapunguza thamani yake kwamba sasa huyu kama mtumishi wa Mungu alafu anamzungumzia vibaya aliyekuwa mke wake, anatoa siri zake za ndani, anatoa mambo ambayo angeweza kutumia namna, kwa sababu jamii haina uwezo wa kumfanya Martha akaweza kupona. Yani tunaiambia jamii ili ifanye nini? Maana yake nia ya kumchafua na kumharibia na kuathiri kile anachokifanya. Kwa ushauri wangu mimi, njia sahihi ambayo inapaswa kutumika ni yeye kutafuta namna. Martha sasa hivi kuna mahali anaabudu, anao watumishi wanaomuongoza. Kwa nini habari hizi asingeenda kuzizungumza kwa wale watumishi ambao wako na Martha, ambao wanaweza kumuita wakamuoji, sawa, wakamuonya, wakamshauri, akapona, kulikoni kuzileta kwenye platform ya hizi social media? Ni kuzidi kuchafuana na kulifanya tatizo liendelee kuwa kubwa. Yule anaposikia nyongo inaendelea kupanda, kwa hiyo tunaendelea kutengeneza tatizo linakuwa kubwa zaidi. Moja ya namna nzuri ya kushughulikia mambo ni kuhakikisha kwamba taarifa ile inatunzwa, haifiki kwa watu wasiohusika. Unapoifikisha taarifa kwa watu wasiohusika, unatengeneza tatizo kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu mtumishi wa Mungu, yeye ambaye ametoa hiyo comment, ambaye alikuwa ni mume, si busara, atafute namna nzuri ya kuweza kuwasilisha kile ambacho kama bado ana nia ya kusaidia, kwa sababu sisi ni watumishi wa Mungu na hatufurahii mwenzetu anapopotea au mwenzetu anapoanguka. Tunapaswa kukaa upande wa kuumia, kwa sababu tuko vitani. Askari mmoja anapojeruhiwa na kushambuliwa, sisi kama askari wenzake tuliotimama tunapaswa kumtia nguvu kuhakikisha kwamba anasimama na anaendelea na safari. Yeah. Lakini pia umegusia kwenye swala la tofauti iliyokuwepo kati ya Martha na Beatrice, kwamba kuna tuhuma za mahusiano. Jambo moja kubwa ambalo watu wengi tunashindwa kufahamu, msamaha huwa hauna kipimo. Yaani sihitaji kwamba kuna aina fulani ya tatizo nililotendewa au kosa nililofanyiwa, basi katika kosa lile ninaweza kutoa, kwa hili naweza kusamehe na kwa hili siwezi kusamehe. Yaani msamaha ni lazima kwa Mkristo na kwa mtu ambaye anataka kwenda mbinguni. Yesu anasema kwenye kitabu cha Marko sura ya 11 mstari ule wa 25, anasema nanyi msimamapo na kusali, sameheni ikiwa mtu ana neno na nduguye. Hivi nduguye ni nani? Yaani mtu na ndugu yake. Kwa hiyo Beatrice na Martha ni nani? Wanaenda kanisani. Wanaenda kumwomba nani? Sasa mstari wa 26 unasema hivi, ninyi msiposamehe waliowakosea, na Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Swali langu dogo. Okay, Martha amekosea au Beatrice amekosea, hawahitaji msamaha mbele za Mungu, si ndio? Na condition ya Mungu anasema utusamee dhambi zetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo unajikuta kwamba huwezi kukwepa kusamehe kwa sababu unahitaji kusamehewa. Tunajikwaa kwa mambo mengi tukiwa kama mwanadamu. Naweza nikawaza vibaya, naweza nikazungumza nikajikuta nimekosea, naweza kumkosea mtu pasipo kujua, naweza nikatazama nikakosea. Kwa hiyo muda wote tunahitaji rehema na msamaha wa Mungu. Na maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari ule wa 5 anasema, Mstari wa 3 unasema rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako na kwenye kibao cha moyo wako, ndipo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwa hiyo msamaha ni lazima kwa mtu ambaye anataka kukutana na Mungu au kuendelea kuwa na Mungu au kuendelea kuwa salama katika Mungu. Kwa hiyo haijalishi ni ukubwa wa tofauti uliopo wa kiwango gani, lakini Beatrice na Martha ni ndugu ambao wanatakiwa kutengeneza na kumaliza tofauti zao, kusameheana yale ambayo wamekoseana kama wanadamu, na maisha yaweze kuendelea. Yep.
Somo kubwa tunalolipata hapa ni msamaha, na hatupo kwenye kutaka kumlaumu nani kafanya nini, na nashukuru mtumishi wa Mungu amesimamia hilo. Ilikuwa ghafla, tunashukuru umetupokea, hilo lazima nilikiri mbele ya watazamaji. Hatukumpanga, tulipita katika nyumba hii lakini tukapata kibali cha kukaribishwa na kuzungumza na wewe haya. Mimi niseme tusipoteze pia zaidi muda wako, labda kama kuna lolote ambalo ungetamani kushirikishana na mtazamaji ambaye leo anaweza kawa mpya, akatamani kupata huduma ya kuabudu kwako, namna anavyoweza kukupata, huduma iko wapi? Bahati nzuri ulieleza mwanzo, lakini neno lolote kwa mtumishi ambaye amepata nafasi ya kukutazama leo, lakini kwa hawa ndugu ambao wametufanya tukutane hapa.
Amen. Kwanza niwashukuru kwa ajili ya kunipa nafasi hii ya kutoa mawazo mawili matatu. Nimkaribishe mpenzi mtazamaji wangu kwamba mimi napatikana Kimara Bucha na ninatoa huduma ya deliverance. Mungu ananitumia kwenye eneo la uponyaji na kufungua watu. Ratiba yangu ya wiki ni Jumanne, napatikana kuanzia saa 4 mpaka saa 9 na Alhamisi saa 4 mpaka saa 9. Na huduma zangu natoa bure, siuzi. Natoa bure, ukija ushauri, maombezi nafanya. Lakini pia ratiba yetu ya ibada Jumapili tunaanza saa 4 mpaka saa 6:30. Yeah, tupo Kimara Bucha. Yeah, Kimara Bucha, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Asante.
Yeah.
Naam, ulikuwa ni wakati mzuri na mwema wa kupata machache kutoka kwa mtumishi Apostle Emmanuel anayepatikana Kimara Bucha. Ameeleza hapa huduma yake ni bure kabisa, sababu ni agizo ambalo lipewa na Mwenyezi Mungu. Nasi kama kuna swali ambalo kwa namna moja ama nyingine hatukumuuliza na ulitamani kujifunza zaidi kutoka kwa Apostle, tuandikie hapo chini. Mara nyingine tukibahatika kukutana naye, basi swali lako linaweza ikawa la kwanza kabisa. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana na Apostle, nikutakie siku njema, lakini pia ufuatiliaji mwema matangazo yetu. Asante.